South Africa, Jacob Zuma, mabibi na mabwana, Jacob Zuma amehukumiwa miezi 15 jela na akasema siendi, msiniambie hivyo. So hii ni Afrika, hali ikoje pale South Africa? Naungana na mshikaji wangu anaitwa balozi wa wasafiri duniani Roman.
Yo, Inakuwaje?
Mzee wangu. E bwana, poa sana. Uko South Africa mji gani sasa hivi? Maana wewe ni balozi wa wasafiri.
E bwana, saizi natoka Johannesburg City Center naelekea maeneo ya airport.
Ah, okay. So bana, Jacob Zuma mtaani kukoje? Jacob Zuma akasema siendi jela.
Amekataa mzee, amekata rufaa nje ya uwanja.
Hivi ngoja kwanza. Ah, mzee Jacob Zuma tangu ya vituko vyake vile vya rushwa na kila kitu, watu mtaani wanamchukuliaje mpaka sasa hivi hili sakata linaloendelea?
Unajua Jacob Zuma pamoja na kitu ambacho inabidi ukielewe, yule naweza kasema kama ni mtoto wa mtaani yani, kwa maisha ya mtaani anayajua sana, unanielewa eh? Zile figisu figisu zile zote anazielewa, ndio maana unakuta hata alikuwa atendi mahakamani kwa sababu anajua ni figisu figisu ambazo yeye wanamfanyia wamkamate.
Okay. Na huyu jamaa hajaenda, ni rais ambaye hajaenda shule hata darasa la saba, yaani amekuwa rais lakini hakwenda hakusoma shule, na watu wengi wanajiuliza kuhusiana na hii issue, lakini nimeona wafuasi wake wako wanamlinda pale. Ni nini nguvu ya Jacob Zuma? Ipo kwenye siasa ama ipo kwenye jinsi anavyoishi na watu ama kwenye kabila lake?
Nguvu yake, unajua, kwanza lazima uelewe mtu ana hata achukiwe vipi, kuna kundi ambalo litakuwa linamkubali. Remember katika makabila ya South Africa Wazulu ni watu ambao hawajaenda sana shule tofauti na makabila mengine. Nafikiri utakuwa umenielewa nikiweka hiyo point. Tukimzungumzia huyo mtu unayemzungumza ambaye hajaenda shule na alikuwa rais. Sasa kilichokuwepo ni kwamba kwanza ukiangalia cheni ya marais ambao wameiongoza hii nchi hakuna ambaye alimaliza muda wake. Hilo jambo la kwanza lazima uconsider.
Hivi eh?
Hakuna aliyemalizaga.
Tuanze na kwanza Mandela. Mandela alimaliza.
Mandela alitoka mwenyewe miaka 4 ya kwanza akaachia nchi, akafata Mbeki naye akaingia figisu figisu, wakamtoa. Umeona? Akaingia makamu wake Motlanthe akakaa miezi kidogo, akaingia Zuma. Sasa shida walipokuwa wanatafuta kiongozi nani achukue, tayari kulikuwa na makamu wa rais ambaye alikuwa ni Motlanthe na hakuwa Mzulu. Mapresidenti waliopita hakuna hata mmoja alikuwaga Mzulu, na hilo ni kabila kubwa hapa, sijui unanielewa. Alikuwa nani?
Nimekupata.
Mandela ametoka Eastern Cape, wakosa kosa huko. Ameingia Mbeki ametoka maeneo ya huko huko. Motlanthe ametoka maeneo sio ya Mpumalanga, Limpopo. Kwa hiyo wakasema haiwezekani, yani sisi kabila kubwa tukose rais hii nchi. Umeona? Kwa hiyo wakati Motlanthe ambaye ndo alikuwa makamu wa rais wa Mbeki, wakati yeye ndo inabidi sasa ndo awe presidenti, Wazulu wakagoma
Na ndio wengi
kwa nguvu wakagoma. Kwa hiyo nguvu ikawa kubwa kwamba tunamtaka rais ambaye ni Mzulu na alikuwa na nguvu kipindi hiko alikuwa ni Jacob Zuma, hakuna mwingine.
Kuna huyu Sifo Hussein anasema kaka, kwenda shule unamaanishaje? Yaani namaanisha kwamba Jacob Zuma, hebu mueleweshe kwa huyo ambaye anauliza hili.
Yaani maana yake kwanza kwenda shule Jacob Zuma ni nisema ni watu waliokuwa wamepigania uhuru. Kwa hiyo muda wao mwingi waliotumia kwenye mapigano, kwenye mipango ili kwamba waweze kuchukua nchi yao. Sasa ni kundi hata unaoona wanaolinda huko Durban ni kundi la hao soldiers ambao wanaitwa Mkhonto wa Sizwe ambao ndio wengine ni waanzilishi wa ANC ambao wao
Mkondo wa Sizwe, ya. Na Jacob Zuma alikuwa anaimba by the way, ni msanii mzuri wa Mkondwe.
Yani Zuma automatically ni msanii. Unajua kwenye timu kila mtu anakuwa na kipawa chake. Sasa yeye automatically Zuma ni msanii yani. Hata ukiangalia kampeni zake za urais yeye ni mwimbaji yani, anawaimbia mwenyewe.
Nini bana, okay. Kuna Jacob Zuma, kuna Mugabe, kuna wale wasanii I mean, marais ambayo walikuwa na attitude fulani ambayo kama inachekesha sometime, inaacha watu hoi, sometime hawaendi sawa na sheria. Jacob Zuma tumzungumzie specific sasa hivi, watu wanasemaje wengi mtaani kwako wewe kama raia tu ambao uko unakutana na watu kila siku na watu wa serikali?
Kwanza lazima ujue kwamba Sometimes it's fun. Yani watu wa mtaani mara nyingi wanaona kama kituko. Kituko ni kwamba ukiangalia majority, of course, rais ambaye alikuwa madarakani kumpeleka jela ni kitu ambacho ni something else. Sijui unanielewa? Ni something else. Kwa sema ni vile tu hapa South Africa ni nchi ambayo kila muhimili unajitegemea.
Ah, okay.
Ndio maana umekuta serikali haiingilii issue ya mahakama. Ndio maana ukuta mahakama inamsumbua Zuma. Umenielewa? Sawa, katika siku 5 ambazo alimpa Zuma ili ajisalimishe, Zuma hakuatendi mahakamani. Lakini why hakuatendi? Hakuatendi kwa sababu huyo mzee mjanja mjanja sana. Alishausoma mchezo kwamba nikiingia pale mahakamani sitoki. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ana watu wa karibu ambao ukiangalia top 6 ya chama kikuu tawala hapa, kuna mtu anaitwa Magashule, something like that, kama sijakosea hilo jina. Ni watu ambao wanamuunga mkono Jacob Zuma up to now.
Okay.
Na ndio top 6 ya ANC kwamba hakubaliani na baadhi ya maamuzi ambayo serikali inayatumia kumsue Zuma.
Ah, okay. Kwa hiyo mtaani pia wananchi hawaoni kwamba oh, katiba imekanyagwa, sijui wenyewe maraia wanaonaje washikaji?
Hakuna hiko kitu hapa South Africa, hakuna hiko kitu kwa sababu Zuma hatakuwa wa kwanza kwenda jela.
Lakini amekataa huyo issue, yani story hapa sio yeye kwenda jela. Story ni kwamba mahakama imeshamhukumu yeye aendi.
Yeye amekataa kwa sababu ameshatoa sababu zake kwa nini hajaatendi koti.
Yaani unatoaje sababu kwenye mahakama?
Jambo la kwanza.
Mahakama imeshasema wewe nenda jela.
Jambo la pili, watu wake wanakusema sisi huyu hatumtoi, yaani nyinyi njooni, lakini sisi huyu hatumtoi. Sasa funny part ni kwamba waziri wa polisi ndiye alichagua kipindi cha Zuma, ndiye alikuwa mkuu wa polisi wa hapa Bheki Cele.
Oh, okay.
Unaelewa jinsi ilivyo?
Picha linaanza.
Hiyo picha linaanzia hapo sasa. Waziri wa polisi bosi wake alikuwa Jacob Zuma. Kabla Jacob Zuma hajamchagua mama mmoja, nimemsahau jina, ndio akajaga kuaga mkuu wa polisi baada ya Bheki Cele. So Bheki Cele nao ndo waziri wa polisi. Kwa hiyo inabidi akamkamate bosi wake wa zamani, aamrishe watu wakamkamate.
Nani atamfunga paka kengele?
It's not easy. It's not easy.
Yeah, okay, kwa hiyo okay, mimi lengo la kuongea na wewe ambaye unaishi huko ni kwamba nilikuwa nashangaa kwenye nchi ambayo rais mstaafu, yani napiga mahesabu tukiconvert kwa huku Tanzania, eti leo tusikie rais mstaafu fulani ameambiwa na mahakama wewe unafungwa miezi kadhaa, alafu tunaambiwa nyumbani kwake watu wamezuia, watu hawawezi kufika. Nadhani ingekuwa mjadala wa aina tofauti, lakini kumbe huko South Africa wenyewe wanachukulia mwacheni mzee apumzike.
Sasa ngoja nikwambie kidogo, nikupe historia ya Wazulu ili upate picha kwa nini wameenda kuguard njia zote ambazo zinaingia kijiji cha Zuma.
Hivi ndio hivyo eh? Wamegadi njia zote.
Wameenda kuguard, wameweka ulinzi kule, wameweka na hili kuingia kwenye kijiji chake. Kama wewe ni polisi kule hauruhusiwi. Unanielewa? Sasa yani kwanza hapa nilipo nimepaki tu gari, nataka nikupe picha sasa unielewe sasa.
Okay.
Hapa nilipo ni kama kilomita 2 au 3 tokea katikati ya jiji Johannesburg, right?
Okay.
Ile eneo linaitwa Jeppestown hapa nilipo hapa.
Okay.
Unapoona xenophobia zote toka miaka hiyo zinaanza ndio zinaanzia hapa nilipokuwa nimepaki sasa hivi nilipo, yani sio mbali.
Okay.
Do you get me? Sasa hapa kuna hostel zile, unajua wazungu zamani ili waweze kwa walivyokuwa kama wanavyokuwa tunasomaga historia zamani Tanzania kwamba pale kwenye shida wao ndio walikuwa wanaweka ngome yao. Sasa kwa sababu mtu mweusi alikuwa hana nyumba Johannesburg, walikuwa wanakaa nje ya miji.
Yeah.
Kwa hiyo walichofanya wakawajengea nyumba, yani hostel zile, hostels zile.
Okay.
Alafu wakawaweka, yani watu weusi wote wakawa wao wanakaa hapo. Hasa Wazulu ndio wengi ambao kundi ambao nakwambia halijaenda shule, vijana wengi hawakwenda shule.
Okay. Okay.
Umenielewa? Sasa mfano ikitokea fujo sehemu nyingine, wao wanachofanya wanalenga sehemu hiyo hiyo ambapo wengi wanapatikana vijana. Sijui unanielewa, sijui. Kwa hiyo hapa ngoja nikuonyeshe mfano.
Exactly.
Kuna jengo hapo walilichomaga moto, lakini nilikuwa niko Bongo wakati wa xenophobia.
Okay. Tuonyeshe jamani tukaione South Africa. Stories zimekuwa nzuri kweli kwa sababu
Umeona huu mtaa?
jamani, okay.
Ngoja nitoke nje ya gari ili upate picha.
Kanisa, naona kanisa hapo.
Haya yote ni magereji mengi, magereji haya ambayo magari yanatengenezwa tengenezwa. Hii hapa palichomwa moto ya mwaka juzi ile nakumbuka 2019 kama sikosei. Nilikuwa niko Tanzania. Hapa walichoma moto ndio wameanza kutengeneza sasa hivi jengo hili hapa. Huko juu walichoma moto.
Barabara inaelekea wapi hiyo?
Hii barabara inaenda town. Si unaona kule town?
Ah, ndo town Joburg hapo.
Lile mbele ndio ile jengo refu kabisa Afrika unaloliona liko mbele lile pale.
Ah, exactly.
Ehe. Sasa mtaa huu ukienda nao moja kwa moja nyuma huko ndo kuna hiyo hosteli yao ambayo hawa jamaa walikuwa wanaishi. Yaani wapo mpaka leo.
Oh, okay.
Umeona? So kinachotokea ilikuwa kutoka pale kufika hapa ilikuwa ni rahisi tu.
Sawa.
Kwa hiyo walichoma choma sana moto. Ndio nataka nikupe hiyo picha ya Wazulu.
Naona pia picha kwa mbele ya kuvutia.
Eh?
Kuna picha nimeiona pia picha moja hivi imepita. Nimeona ua la South Africa.
Liko kushoto huko.
Eh.
Picha ya kuvutia.
Mambo ya piskali. Eh, picha ya kuvutia.
Sasa kilichokuwepo
Okay.
Wazulu wanatagi timu, wakiamwaga la kwao hakunaga mtu wa kuwasimamisha. Serikali imeshakiri sio mara moja wala mara mbili, si polisi washakiri kwamba bwana raia wetu wakilianzisha hakuna kuwanyamazisha.
Okay. Wakulizi.
Sijui unanielewa, sijui.
Oh, exactly, exactly.
Kwa hiyo unachokiona kimetokea Durban sasa hivi, hao ndo Wazulu jinsi walivyo.
Kwa hiyo Zuma anaweza akamaliza hiyo miaka miezi 15 hajaenda jela jinsi unavyoiona.
Sasa sijajua, siwezi kugarantii kwa sababu hawa jamaa sijajua wanafikiriaje, kwa sababu kama kule sasa hivi wale Mkhonto wa Sizwe wapo wale wanajeshi ambao ni wastaafu wameshakaa kule, kuna wasau vijana washaenda kule, kuna ile familia ya mfalme ile King Zwelithini ambaye alifariki mwaka huu mwanzoni, sijui, yani wote wameungana, ni jamii moja, unanielewa? Kwa hiyo Durban kwa upande wa KwaZulu Natal ambao ndo Zuma yupo sasa hivi, kidogo kuna hiyo shida ya yeye kuchukuliwa, kwa sababu watu washasema bwana, ujamaa nyie hamumchukui na mtuambii chochote.
Haya bana, se hilo ni moja. Twende kwenye la pili na la mwisho ambalo ningependa tujadili leo. Kikubwa ni Zuma ndo amenileta hapa na umetupa ufunguo kidogo ya picha ya South Africa inaendeleaje, rais kukataa kutoka na watu walivyo. Kumbe kuna ishu ya kabila na take place hapo, kuna ishu ya historia ya mtu mwenyewe, kuna vitu vingi vinaendelea.
Yeah.
So tuje kwenye ishu ya Mandela. Tuna rais anaitwa Mandela. Huyu ni jamaa ambaye alikuwa ni bondia, akataka kupigana, akaja Tanzania kuomba msaada huku wa kwenda kuikinukisha. Alivyorudi kule wakamtia mikononi, akaenda jela. Baada ya kurudi jela akatoka na script mpya tofauti na aliyokuwepo nao before, and then ghafla ni baba wa Afrika, wakati tuna mtu kama Nyerere ambaye yeye ameshasaidia nchi kama 10 za Afrika kupata uhuru ikiwemo South Africa yenyewe. Ukikaa South Africa, wewe mtu ambaye ni Mtanzania mwenzetu, unahisi ni nini ambacho kinafanya Mandela anakuwa na kiki kuliko Nyerere?
Ni historia yake tu kukaa jela na kuja kuwa rais basi.
Basi. Lakini mtaani watu wanaonaje? Wale ni kweli Mandela ni shujaa wa dunia kama tunavyomchukulia? Kwa sababu tukiangalia Afrika na yeye mwenyewe hamna kitu alichofanya zaidi ya kuwa bondia na kutoka jela na kuwa nani
Yaani Mandela alikuwa ni muhanga wa siasa za ukoloni wakati wanagombania uhuru, wakati wa ubaguzi wa rangi.
za ubaguzi wa rangi pia.
Umenielewa? Sasa kwanza wa South Africa wenyewe nafikiri kama utakuwa ulifuatilia mazishi yake mara ya mwisho kule Mtata kwao, kama ulikuwa umefuatilia historia wakati rais wa Tanzania wakati ule Jakaya Kikwete anaongea, MC alikuwepo siku hiyo.
Naikumbuka speech yake ilikuwa moja ya speech kali sana ile.
MC aliyekuwepo anaongoza hiyo show alikuwa ni rais wa sasa hivi
Ne Ramaphosa mwenyewe.
Ramaphosa ndio alikuwa MC.
Eh,
Unanielewa?
eh.
Na Ramaphosa alikiri kabisa mwenyewe, nilikuwa namsikiliza kwamba ye mwenyewe alikuwa hajui kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa pale na Rais Kikwete.
Ile historia ya Mandela kuacha viatu huku.
Kutumia pasipoti ya Tanzania, Motlanthe alitumia pasipoti ya Tanzania, yani marais wao wote watatu walitumia pasipoti za Tanzania.
Eh, exactly.
Alikiri Alikuwa ajui. Sasa Mandela kinachomfanya kuwa hivi ilivyo, kwanza usikumbuka South Africa ilitokea kwenye siasa ngumu sana wakati mabadilishano ya utawala yanakuja, na on that time the topest one alikuwa ndo yeye, alikuwa yuko hot. Lakini kuna nadharia ambayo inazungumzwa hapa mitaani kwamba hata yule huenda hakuwa Mandela mwenyewe. Jambo la kwanza,
Nilisikia hiyo bara, lakini eti kuna jamaa anaitwa mpaka jina wanalo, eti jamaa alifanyiwa cloning.
unanielewa sijui? Yeah, hakuwa Mandela. Na hata la pili wanasema wakati wameenda kwa sababu walinegotiate ujue kabla before wajam release matokeo ya wengi kwamba rais ataongea yeye baada ya kuchukua nchi, alichokiongea kilikuwa kitu tofauti ambacho hata wenyewe wa South Africa walikuwa wamebaki kama wameloa. Alitegemea bwana, kuanzia sasa hivi sasa wazungu kwenu, tuacheni nchi yetu watu weusi.
Exactly.
Lakini kauli yake alisema bwana, alikopo ndani South Africa, alikopo nje sio South Africa, yani wa ndani wa ndani, yani wote ni wa South Africa, yani walikopo ndani humu wote ni wa South Africa.
Wa nje
Hakutaka kumbagua mzungu aondoke, yani walitegemea atafukuza wazungu, lakini hakufanya iko kitu.
hivyo.
So kinachomfanya Mandela kuwa hivyo of course ni jambo ambalo kila mtu anaweza anajiuliza. So wewe ni kukaa tu jela miaka mingi, that 27, umenielewa? Na akatoka akapewa taifa kubwa la South Africa, taifa ambalo limeishi katika matukio makubwa ambayo sisi hatujaishi, kwa sababu matukio mengi ya South Africa ndio imefanya nchi yao ijulikane sana. Sisi hatukuwa na matukio zaidi ya organization tu kwamba tunaenda kuchukua nchi na ile na ile na ile, sijui unanielewa, kwa sababu siasa za Mandela.
Na ukiangalia pia kuna hiyo issue ya Mandela kwamba anaonekana alileta muungano kwenye hilo taifa, lakini mpaka leo kuna lugha za taifa 11 tofauti kwenye hiyo nchi. At the same time watu hawapendani kama hivyo ulivyoniambia. Kwa maana yake ukiangalia hata historia ni kwamba Mandela hajawahi kufix chochote cha South Africa. Bado asilimia kubwa ya watu wanamiliki mali chache na watu wachache wanamiliki mali nyingi sana. Kwa hiyo vijana wanamchukuliaje siku ikifika siku ya Mandela? Sababu ni siku kubwa duniani licha ya kwamba hatuoni vitu real ambavyo alivifanya kama ambavyo tunaweza kuona kwa Nyerere, Nkrumah na wengine.
Unajua hata mimi sometimes najiuliza swali moja tu la kizushi zushi tu hapa. Yule bwana amefungwa miaka ya 60 huko. Topo watu wake ndio walikuwa wale wakina Oliver Tambo, watu wenzie wale watu wakubwa wakubwa wale. Na mimi najiuliza hivyo hivyo, ilikuwaje akaja kuwa fame kiasi kile miaka ya 80 na 90, kizazi cha kina Sarafina, wakati
94, 94 by the way.
no, nazungumzia before 94 kulikuwa na harakati za mpaka zile nyimbo za kina Sarafina zilitokea 1976, ilipoanzishwa Mtoto wa Afrika.
94. Ah, okay, yeah. Yeah.
I think you get me, eh?
Yeah, nimeelewa unachosema.
Yani yeah, ukiangalia mtiririko wa huo mtiririko ni mrefu yani alikuwaje maarufu kule jela kama sio siasa ambazo wazungu walikuwa wanatutengeneza kwamba kuna mtu atakuja kutokea mbele ya safari, unanielewa?
Na alikuwa bondia. Mtaani watu wanamuonaje siku ya Mandela? Sisi siku ya Nyerere, Nyerere ukimtajia Mtanzania yeyote atakwambia baba wa taifa, baba wa taifa. Huyo wanamuonaje vijana wa kawaida?
No, of course Mandela hapa ni biggest name, eh? You can't compare na anybody else. Ni biggest name yani, in South Africa.
Okay.
When you talk Mandela, you are talking about South Africa or South African.
Wanamsifia nini wao wa nyumbani?
Wao wanaamini kwamba alileta revolution. Yani that's what they believe.
Okay.
Wanaamini he fought for freedom mpaka akaja kuwa rais. Sijui unanielewa? Kwa Mandela huwezi ukazungu, yani kuna zile picha zake ambazo wana connect. Huyu mtu katokea hapa, si unajua zile yani kama picha linaanza ni umetokea Gongo la Mboto afu ghafla tu umekuwa in charge wa kibongo bongo hapo. Sasa watu wana zile haso zake, kwa sababu ukiangalia alisafiri of course Mandela, right?
Ah, yeah.
Alisafiri alienda kwa sababu safari yake ya ukamatwa alikuwa anatokea Nigeria kama sikosei.
Yeah.
Yeah, kwa alisafiri kwa ajili ya South Africa. Kwa hiyo wanaamini zile hustle zake zile ana deserve Kupata iko cheo ambacho
Lakini huu bwana alikuwa anasafiri ili akakinukishe, then akafika kule akaja akawekwa jela, akatoka na script mpya kabisa tofauti na iliyokuwa. Kwa hiyo hamna watu wana doubt na wapo wanaomkubali sababu ya branding ya jinsi anavyokuwa branded.
Of course, ndio huo mgawanyiko ambao tunauzungumza mpaka sasa hivi kwamba kila mtu ana thinking capacity yake kumhusu Mandela, but for me what I'm seeing when you put those president, African president ambao wame lead this continent na ambao Yeah, walifought for freedom, I think number one atakuwa Julius Nyerere.
Tupime kazi zao. Exactly. Na wengine na by the way Mandela anaweza sasa asiwe namba 5.
Apart from wakina Kwame Nkrumah, Anaweza asifike kabisa tena namba 5 kwa sababu ukimchukua huyo nani, ukimchukua Nyerere, kuna wakina Kaunda, kuna
Nkrumah, Kwame Nkrumah.
Machel, Umeona Kwame Nkrumah na watu wengine kibao ambao wamefanya Afrika leo hii iwe hivi ilivyo. Unanielewa?
Exactly.
Kwa sababu chukulia tu mfano wa Nyerere wakati tunasoma ukombozi kusini mwa jangwa, kusini mwa jangwa la Sahara, kusini mwa Afrika. Nchi kibao zilikuwa hazijapata uhuru.
10 mwanangu, kazisaidia nchi 10 plus, yani zinazojulikana official kupata uhuru.
Unanielewa? Hizo 10 zenyewe yeye ndio amefanya base iwe nyumbani pale. Nyinyi njooni, kila kitu tuta provide.
Kwa bana, Roman, mimi tusiongee sana, tuishie hapa. Tumeongea mawili ya muhimu sana na thank you for your time brother, na yeah, wasalimie sana Joburg. Itabidi nije siku moja.
Tupo sana, tupo lockdown ya nyingine, tumepigwa wiki 2 na tushatumia wiki moja.
Yeah, bwana, mambo ya lockdown tena.
Rais ametuongeza wiki moja nyingine, tunasubiria lockdown ya corona, but life inabidi maisha yaendelee tu, no way out.
Exactly. Basi kila laheri, sisi bwana tunatamba huku, tuko na mama yetu Mama Samia Suluhu. Sisi mbona tunaishi tu vizuri.
Nyumbani kumenoga, tutakuja mwanangu,
Nyumbani kumenoga, njoni.
Tutakuja, tuandalieni mazingira, tutakuja. Wasalimie sana bana.
Pamoja sana brother Roman, na nikutakia siku njema huko South Africa.
Bwana, anytime kaka, karibu sana.
Okay.